Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ikhwa, uhayikum tahiyat al-Islam, tahiyata ahli salami bil-islami fi dar salam, tahiyatan mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awalan, antahizu hadhihi alfursa at-tayyiba athamina liataqaddama bishukri aljazil walfarhi alamim walkhairi alamiq wassururi alamiq, السرور والفرح العميقين اللذين أفقداني القوة. وأنتهز هذه الفرصة أيضا لأرحب الأخ الفاضلة الداعية الشيخ يوسف عبده بقدومه وبحضوره وباشتراكه معنا في كثير من الإنجازات التي انتصرنا عليها بفضل الله ومنه. إذا لم نجد ما نكافئ الأخ سنكافئه بالدعاء له، بناء على قوله صلى الله عليه وسلم: من صنع إليكم معروفا فكافئوه، فإن لم تجدوا ما تكافئونه فادعوا له. فأتضرع إلى الله تبارك وتعالى في هذا المكان المبارك، في هذا الشهر المبارك، في بقعة الطاهرة خير بقاع، أن أدعو للأخ الكريم أن يحفظه من جميع ألسنة أعدائه وأن لا يشمت به الأعداء. Ndugu zangu katika imani, mukaddima mfupi leo tuna ndugu yetu al-akh al-fadhil ad-da'iya al-Sheikh Yusuf Abdu hafidhahullah ta'ala, akishika usukani vile vile wa kushirikiana na sisi kwenye miaka mingi. Walillahi alhamdu wal minna, ameshiriki mambo mengi na anaendelea kushiriki liajli llahi tabaraka wa taala, na akipenda Mwenyezi Mungu yeye ndiye atakayemlipa, sisi hatuwezi kumlipa, sisi kumwombea Mungu tu. Alladhi arju minkum an tu'tuhu masami'akum wa tulqu as-sam'a bima a'adda lana min qutufi hadha ash-shahr au min qutufati hadha ash-shahr. Mpeni masikizi yenu, mpulikeni vizuri kwa lile aliloliandaa katika matunda ya mwezi huu, nikiwa na hakika insha Allah taala tutastafidi sote, na lengo ni sisi tupate faida kwenye huu mwezi wa faida. Ndugu yangu al-akh Yusuf Abdu, tafadhal mashkuran.
Jazakallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Ra. Tilka ayatul kitabil mubin.
Inna anzalnahu Qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Nahnu naqussu 'alayka ahsana al-qasas bima awhayna ilayka hadha al-Qur'an wa in kunta min qablihi lamina al-ghafilin. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. صدق الله العظيم. Kusoma sura hii au baadhi ya ayat za sura Yusuf ni ishara kuwa hii ndio itakuwa mada yetu au maudhu ambayo tutakuwa tunaendelea nao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ya 2023. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ndugu zangu, jambo la kwanza kabisa, sura hii suratu Yusuf ni sura iliyoteremka kabla alhijra, ni sura iliyoteremka Makka. Sura hii ni ibara ya kisa kilichokuwa kizuri, habari njema, kisa kizuri ambacho kina darsa mbalimbali ndani na vile vile kina mafundisho mengi na kina mazingatio mengi. Sura hii iliteremka Amul Huzun, wakati mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipopitia mwaka ambao alipata mitihani mizito mno. Jumla ya mitihani iliyomfika ni kufiwa na vipenzi vyake, mmoja akiwa ni ammi yake, msaidizi wake wa karibu, na wa pili akiwa ni mke wake Khadija radhiallahu anha. Kwa kweli kisa hiki kilikuwa ni pumbao kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na sababu hasa ya kuteremshwa sura hii au kisa hiki imekuja kwa riwaya tofauti tofauti, lakini ile ambayo ni mashhur zaidi ni ile iliyopokelewa na Mus'ab ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas. Huyu Mus'ab aeleza habari kuhusu baba yake Sa'ad bin Abi Waqqas, mmoja katika masahaba wa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam, mmoja katika waliobashiriwa janna. Asema Sa'ad, tulimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye kateremshiwa Qur'an na kwa muda mwingi au kwa siku nyingi akawa anatusomea Qur'an. Basi tukamwambia, ya Rasulullah, haututolei na sisi kisa? Wao waliomba kisa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha sura nzima, ndiyo Sura ya kipekee ambayo au kisa cha kipekee ambacho kimekuja kwenye sura iliyoteremka kwa wakati mmoja. Ukisoma Qur'ani vizuri utaona kwa mfano habari ya Musa haikuja kwenye sura moja. Utapata kuna habari nyingine, utapata kwa sura fulani, habari nyingine kwa sura nyingine, habari nyingine. Lakini suratu Yusuf kwenye Qur'ani imeshuka mwanzo mpaka mwisho, kisa kizima bila ya mkato. Wala kisa cha Yusuf hakijaelezwa kwa namna kilivyoelezwa kwenye Qur'ani kwenye kitabu chochote kingine ambacho si Qur'an. Kwa hiyo kilikuwa ni kisa ambacho kiliweza kumpa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pumbao la roho, kama vile Mwenyezi Mungu anavyomwambia wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak, tunakueleza au tunakupa habari sisi za manabii, za mitume wale waliotangulia, lengo ni kutaka kuthibitisha moyo wako. Mnajua ikiwa muko katika kazi moja na kuna wenzako ambao wana tajruba kazi ile umeipitia na habari zao zipo, kisha aje mtu awe akueleza habari za wale watu ambao walipitia jambo lile ambalo wewe uko nalo kwa sasa, bila shaka hukupa moyo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kumueleza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam habari za manabii waliotangulia kina Musa na Ibrahim na Isa na Yusuf na wengineo, ni kumpa mtume sallallahu alayhi wasallam nguvu ili aweze kubaki pale alipo na asiteteke na azidi kuwa na subra. Kwa hivyo sura hii ilimbebea mtume wetu sallallahu alaihi wasallam maana kubwa na unafuu mkubwa, na ikampa moyo. Kwa lugha nyingine ni kama iwaambiwa, ikiwa la kushangaza wewe kuwa wanaokuudhi ni watu wako wa karibu, kuna nabii ambaye ameudhiwa na ndugu zake wa baba. Ikiwa wewe waona uzito wa kutolewa kwenye ardhi yako, ilikuwa ni kutolewa, lakini ulipokewa kwenye ardhi nyingine. Kuna wale ambao walikwenda kumtupa mahali wakitaraji kuwa haponi, atakufa. Ikiwa kuna fitna ilikufika wewe, basi Yusuf alipatwa na fitna za wanawake mpaka kufungwa jela. Sasa yote haya ikawa ni balsam, yani inaumpa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam utulivu na inaumpa moyo na anapata himma. Na si mtume peke yake, bali hata sahaba ambao wao ni wanafunzi wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo walipomwambia mtume sallallahu alaihi wasallam tupe na sisi kisa, mtume sallallahu alaihi wasallam aliteremshiwa sura hii mwanzo mpaka mwisho. Kisa hiki au maana pia kuweka darasa yetu kuchagua suratu Yusuf ni kwamba kwanza ni kisa, na wanadamu hupenda kusikiliza habari. Kisha si kisa peke yake ambacho kitakuwa na habari labda za kusema kimependeza tu, ndani zile ibar na durus zinafanana na ulimwengu wote au na zama zote, kwa sababu kisa cha Yusuf kikisoma kimegusia majali zote za kimaisha. Yani wewe ukiwa katika nyanja yoyote ya maisha, kisa cha Yusuf kitakufaa. Mpaka kuna maneno ya wema waliotangulia walikuwa wanasema, yoyote mwenye kupatikaniwa na shida na matatizo kwenye dunia yake na maisha yake asome suratu Yusuf, itamtuliza roho yake. Suratu Yusuf ni ibra katika maisha ya kijamii, kuna darsa na mazingatio katika maisha ya kisiasa, kuna darsa na mazingatio katika maisha ya kiuchumi, na darsa na mazingatio katika hata muamalat baina ya watu au baina ya familia. Yani kimegusia nyanja zote za kimaisha. Kisa hiki vile vile kinamwambia yule aliyedhulumiwa asubiri, mwisho haki yake itatokea, kwa sababu madari ya kisa chote ni kuwa al-aqiba lilmuttaqin, ni kwamba mwisho mwema ni wa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu.
Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Hakika yule atakayemcha Mwenyezi Mungu, atakayejiwekea kinga ya kutofanya maovu na kujitahidi akayafanya mazuri, innahu man yattaqi wa yasbir, na akawa ni mwenye kusubiri juu ya yale yote yanayomfika, basi Mwenyezi Mungu atangaza, anasema fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, Mwenyezi Mungu hapotezi malipo ya wale wenye kufanya ihsan. Kwa hivyo sura hii inamwambia kila aliyedhulumiwa asubiri kuwa Mwenyezi Mungu atamnusuru. Sura hii inamwambia kila aliyepotelewa na wake asubiri, Mwenyezi Mungu atamregesha. Sura hii inampa hope kila mwenye shida kwamba faraja iko karibu. Sura hii inampa kila yule aliyetuhumiwa kwamba kusafishika kwake kuko karibu. Sura hii inaonyesha kuwa aliyekuwa ni wa Mungu na aliyemtegemea Mungu, dunia nzima ikikusanyika kutaka wamfanyie shari na maovu na maudhi, na iwe Mwenyezi Mungu hataki, basi hawawezi watu wote wakishirikiana kumdhuru mtu huyo. Mwenyezi Mungu atamhifadhi. Hayo yote mtayaona katika msururu au namna tutakavyoeleza kisa hiki, kutoa ndani yake durus na ibar. Sura hii ndugu zangu inamueleza Yusuf alayhi salam, nabii na rasul aliyekuwa mwema na aliyekuwa mzuri. Maana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliulizwa ni watu gani bora. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawajibu masahaba zake akawaambia aliye bora ni yule aliye karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia hatukuulizi kuhusu a'mali ya Rasulullah, tukuuliza kuhusu nasab, yani bora. Faqala sallallahu alayhi wasallam Yusuf nabiyun ibnu nabiy ibnu nabiyin ibnu nabiy, yani Yusuf alayhi salam ambaye baba yake ni Yaqub ambaye ni nabii, baba yake Yaqub ni Ishaq ambaye ni nabii, baba yake Ishaq ni Ibrahim ambaye ni nabii. Ni kijana aliyetoka katika silsila dhahabia, silsila ya dhahabu. Yeye ni mtume, baba yake ni mtume, babu yake ni mtume, babu yake ni mtume. Yani Nabii Allah Ibrahim kamzaa Ishaq, Ishaq kamzaa Yaqub, Yaqub kamzaa Yusuf. Kwa hiyo mkitaka kujua mtu afdal an-nas fahuwa Yusuf nasaban wa jamalan, kwa nasaba yake na uzuri wake. Na huyu Yusuf alayhi salam alikuwa ni nabii na ni rasul kama anavyoeleza Mwenyezi Mungu katika sura Ghafir. Kuna sura nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad ja'akum Yusuf min qabl. Mwenyezi anasema kueleza ule umma kwamba tayari Yusuf alikuwa amesha kujieni kabla yake bil bayinat, na kuwaleteeni yaliyokuwa ya uongofu na yaliyokuwa wazi. Fama ziltum fi shak, mkaendelea bado nyinyi kubaki katika shaka yenu juu ya yale aliyowajia nayo. Hatta idha halak, mpaka alipofariki Yusuf, qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula, Mwenyezi Mungu hatotumiliza tena mtume mwingine. Kadhalika yudhillu Allahu man huwa musrifun murtab, hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anavyowapoteza wale watu waliovuka mipaka katika kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na waliojawa na shaka katika nafsi zao. Kwa hivyo Yusuf alayhi salam ni nabii na ni rasul kwa ushahidi wa Qur'an. Ndugu zangu, sura hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza na herufu za mkato kama ilivyo dasturi katika kitabu cha Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuanza na sura nyingi na hizi herufu za mkato. Alif, Lam, Ra. Tafsiri ya haya maneno ya mkato, wanawachuoni wanasema tafsiri ya kwanza ambayo ndiyo mashhur kwa wengi ni kwamba Alif, Lam, Mim, hizi herufu za mkato, Allahu a'lam bimuradihi, Mungu ndiye anayejua makusudio yake ni nini, hakuna mtu mwingine anayejua. Wengine wakasema Na hii ni istinbat na juhud inayofanywa na alulama arrasikhun, wale wanawachuoni waliobobea, wanaotumia akili zao kufikiria, wakajitahidi wakasema kuanza Mwenyezi Mungu na harufu za mkato za Kiarabu alif lam ra ni ishara ya kuambiwa wale Makureish ambao ni mabingwa katika lugha na ushairi kwamba hii Qur'ani imekuja kwa lugha yenu. Na ndiye hatimaye Mwenyezi Mungu akawa hata kwenye kuanza huanza na harufu za mikato. Hivi ikiwa nyinyi kweli ni Waarabu na nyinyi jaribuni mlete sura kama hizi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jaribuni mulete maneno kama haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wamesema katika ijtihadi yao. Kisha mwisho mwisho nimepata mwanachuoni mmoja wa Kimaghrib anasema mmoja katika hikma ambayo ameifanyia ijtihad ni kwamba Qur'ani mara nyingi inawazungumzia watu wenye akili, na Qur'ani zimekuja aya nyingi zikiwataka watu watumie akili zao. Hivi nyinyi hamuoni? Hivi nyinyi hamuzingatii? Hivi nyinyi hamutii mambo akilini? Hivi nyinyi hamufikiri? Utaona kwenye Qur'ani aya hii zimekariri katika sura nyingi tu. Sasa kwa kuwa Qur'ani ni kitabu cha watu wenye akili, kule kuletewa sura zikawa zinaanza na harufu za mikato, tayari nkuambiwa nyinyi wanadamu sumbueni akili zenu katika kutaka kudondoa na kwenda deep zaidi mufahamu maana anayoyakusudia Mwenyezi Mungu katika baadhi ayat. Na Mwenyezi Mungu ameshasema kwenye Qur'ani kwamba hii Qur'ani kuna ayat muhkamat na nyingine ambazo zimefanywa ta'wil. Kisha akasema hakuna anayezifahamu isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na wale waliobobea katika ilmu. Ndio hao wanaokusudiwa kwamba wanatumia zile akili alizowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaweza kutoa ndani ya zile aya hukumu za kisheria au fawaid au maana nyinginezo. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza sura hii vile vile na hizi hurufu muqatta'a, lakini sisi tutakwenda na tafsiri ambayo ni ya wengi, nayo ni kusema Allahu a'lam bimuradihi, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua hikma yake ni nini. Alif Lam Ra, tilka ayatul kitabil mubin. Hii Qur'ani ni aya za Mwenyezi Mungu zilizokuwa wazi, zinazoeleza mambo na kuyaweka mambo wazi ili wafahamu watu wote wenye akili zao. Hii Qur'ani ni aya zinazotoka kwenye kitabu kilichowekwa wazi na kilichofafanua aya zake ili kwa lengo la ifahamike ama watu wapate kufahamu. Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyan, tumeiteremsha hii Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, kwa sababu lugha ya Kiarabu ndiyo afsah lughat, ndiyo lugha yenye ufasaha zaidi, lugha yenye kumfanya mtu afahamu zaidi kuliko lugha yoyote nyingine. Kwa hiyo ikiteremshwa kwa lugha ya Kiarabu, la'allakum ta'qilun, ili mupate kufahamu. Na kwa kuwa hii Qur'ani ilipoteremka tu pale, iliteremka na tayari kuna challenge za watu ambao walishuku kwamba haya si maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awapa habari kwamba haijakuja kwa lugha nyingine, imekuja ili nyinyi watu wenye akili zenu mupate kufahamu vizuri. Kisha Mwenyezi Mungu anaingia anasema, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas. Muhammad, tunataka kukusumulia kisa kilichokuwa kizuri. Wameafikiana wanawachuoni wote kwamba hakuna kisa kizuri zaidi ya kisa cha Nabii Allah Yusuf. Sio tu kwa sababu ya uzuri wa kisa na kinavofundisha peke yake, bali kwa sababu Allah mwenyewe Azza wa Jal amethibitisha hilo aliposema, inna nahnu naqussu alayka ahsanal qasas, sisi twakusumulia wewe Muhammad kisa kilichokuwa kizuri zaidi, ahsan, kilichokuwa kizuri zaidi. Bima auhaina ilaika hadha alquran, kwa kuwa sisi ndiyo tunaokuteremshia wewe Muhammad na kukufahamisha na kukupa wahi kwenye kitabu hichi Quran. Wa in kunta min qablihi la min alghafilin, ingawa hapo mwanzo Ulikuwa huna unachojua, hujui chochote, hujui kitabu, hujui iman, hujui kitu. Sisi tukufahamisha, sisi ikawa ndio twakueleza. Kwa hiyo twakupa kisa kilichokuwa kizuri kuliko kwamba sisi ndio tunayokupa wewe wahi kupitia hii Qur'ani. Sasa tutakueleza kisa ndani ya hii Qur'ani, jambo ambalo wewe hapo mwanzo ulikuwa huna habari nayo. Idh qala Yusufu li abihi, Mwenyezi Mungu asema kumbukeni Yusuf alipomwambia baba yake, ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara raaituhum li sajidin. Kumbukeni, manake habari inaanza hapa. Kumbukeni Yusuf alipomwambia baba yake, ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaban, baba yangu jana nimeota, nimeona nyota 11, nikaona na jua na mwezi zanisujudia mimi. Hapa kuna wakfa katika masail ya tarbia na malezi. Yusuf ni mtoto mdogo, na kawaida watoto wadogo, watoto wa kiume mara nyingi huwa alaka yao ni kubwa na mama zao, na watoto wa kike alaka yao huwa ni kubwa na baba zao. Na hili lichunguzeni, ni kama fitra Mungu ameiweka kwa watoto, na sababu yake ni kuwa mtoto wa kiume huwa atafuta atifa, kwa sababu yeye ana nguvu, atafuta atifa, atafuta kuhurumiwa, kudekezwa, humkimbilia mama kwa sababu kule ataipata ile atifa. Na mtoto wa kike kwa sababu yeye ni dhaifu, hutafuta kumuhami, basi humkimbilia baba, yuaona kwa baba nitapata kuhamiwa. Kitu kinatoshtua hapa ni kwamba Yusuf alayhi salam hii habari hakumueleza mama yake, alikwenda kumueleza baba yake. Wanasheria, wanazuoni wa tarbia, katika kudondoa kwao ni kwamba Yaqub alayhi salam alikuwa na ukaribu sana na Yusuf kiasi cha kwamba Yusuf hakuona mtu yoyote mwingine wa kumweleza habari kama ile muhimu ila ni baba yake. Angalia katika mujtamaa wetu huu tunaoishi leo, sisi watoto wa leo, wazazi wetu hawajui habari zetu. Marafiki zetu wanaweza wakajua habari zetu, marafiki zetu tunaosoma nao shule, maskani, lakini wazazi wako baba na mama wakawa hawajui kinachokupitia ni nini. Na kila mmoja wetu anaweza akalifikiria hili na kuona kwamba ni kweli lipo. Wewe ukipatwa na jambo leo, huwa ni afadhali umwende mtu ajinabi ukamweleze kuliko kumwendea baba yako. Kwa sababu gani? Sababu zipo. Aidha ni kwa sababu ya hofu, na hii hofu inatokana na jinsi ya yule baba anavokaa na wale watoto. Watoto wako ukikaa na wao kwa uzuri, ukawapa ishara kwamba hakuna duniani atakayewapendeni zaidi yangu, hakuna duniani atakayewahami zaidi yangu, mimi nawapenda, na mnapofanya makosa, ninapokuwa mkali ni kwa ajili ya kuwapenda. Na mara nyingi akawa anatumia alin na rifq katika kuwalea wale watoto badala ya kutumia umf, ukali na maneno mazito. Basi mara nyingi mababa wakikosa malezi ya kisampuli hiyo, watoto huwa hawawi karibu na wao. Hatimaye watoto wakipata mambo yao yote yanayofungamana na maisha yao, huona afadhali ende kwa rafiki au ende kwa mtu mwingine wa kando, mjomba ama ami ama hata mtu wa kando amweleze habari zake, wala hayuko tayari kumweleza baba yake, kulingana na yule baba alivyojenga ile alaka yake na watoto wake. Na hii imeleta madhara makubwa sana, kwa sababu leo sisi twaishi katika mujtama, vijana wetu wapatwa na mengi, lakini wallahi hawana mahali pa kueleza, hawana mahali pa kwenda Aeleze na awe ana amani. Kwa mfano, Mungu aafu watoto wetu wote. Mtoto leo amekuwa LGBTQ wa kiume. Lugha hii ningezungumza zamani mngekodolea macho nyinyi mkaona mambo gani haya waileta msikitini. Lakini sasa hivi najua hamwezi kuniambia lolote kwa sababu ni mambo yapo tayari, mpaka imefikia hawa watu sasa wanatafuta haki zao na wamejitoa na mabango na wanazunguka mabarabarani kutangaza kwamba wao ni sijui niseme ni LGBTQ, shafahamu, na wanataka haki zao, na tumefunga, hatutaki kutaja taja ile mambo, lakini nyinyi muelewa. Almuhim, kufikia hapa wazazi lazima tuwe na hadhari sana. Je, mtoto wako ameingia katika huu msiba? Hebu tusemeni ukweli. Tupo sisi mababa wa kuweza ule mtoto ajihisi free kuja kukuambia mzee, samahani lakini mimi ninapatwa na msiba, unajua mimi hupandwa siku hizi badala ya kupanda hivyo. Yani watoto wetu wanao huo ujasiri wa kuweza kuja. Na nyinyi muonaje, ingekuwa vizuri wakawa wanayo hiyo nafasi, ama ibaki hivi hivi tu, atakwenda kueleza kwa wengine, mzazi ashtukie tu siku moja mtoto wake amechomwa ama ametoa makonde na watu ama amepigwa sababu ameshika mtoto wa watu ama amemshika kuku. Au bora iwe ni hivi kwamba anaweza, mimi mtu wangu wa karibu ni baba yangu, wacha nende nitoe, pengine mzee atanisaidia, au ndugu yangu mathalan, au shekhe wangu msikitini. Tunao hiyo nafasi yani sisi watoto wa leo, mashehe wetu kama sisi hivi mathalan, tunao subra ya kuweza watoto wakija kwa namna hiyo, mtu akuingilie msikitini akwambie ustadhi, samahani mimi nataka kusaidiwa, una shida gani? Ustadhi, lakini naona uzito kukwambia. Nikwambie bwana. Niambie, hakuna wasiwasi, niambie tu. Muonaje nyinyi nyote akimwambia ustadhi, ambaye ustadhi bwana mimi ni mtu sampuli ile mimi, atapata nafasi ya kuambiwa njoo karibu, amshike kichwa, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, azungumze naye kwa njia nzuri, ama labda atamwambia kabla msikiti hujaanguka, hebu toka hapa kabla hatujakufa sote. Almuhimu, ninachotaka hapa ni kwamba wazazi wawe karibu, na hii ndio picha twaiona hapa kwamba Yusuf alayhi salam yuwaota, na mtu wa kwanza kumweleza ni mtu aliyekuwa karibu naye zaidi, na hii ni ishara kwamba Yaqub alikuwa karibu na Yusuf. Hatimaye ukaribu huu pia noa ma ulidhuru, tutakwenda kueleza, lakini nukta muhimu hapa ni kwamba alikuwa karibu naye, na ndipo Yusuf akaweza kumweleza hii ndoto kabla ya kumweleza yoyote mwingine, ijapo labda wangekuwepo wa karibu naye zaidi ambaye ni mama, lakini akamweleza baba yake kwamba baba yangu, mimi nimeona nyota 11 na nimeona jua na mwezi zikinisujudia, na kusujudiwa ni ishara ya sharaf, kwa sababu vinavyosujudu vilivyotajwa ni vitu viko juu. Jua liko wapi jamani? Liko juu zaidi, alafu unakuja mwezi, alafu zinakuja nyota mathalan, lakini zote ni vitu viko juu. Sasa wewe kuona hivi vitu vya kusujudia ni kwamba wewe hutakuwa mtu wa chini, utakuwa ni mtu wa juu. Na ndoto za manabii ni za ukweli. Sasa alipomueleza baba yake kutokana na kuwa yeye ni nabii na iwaletewa wahi, aliona kwa hizi ishara kwamba huyu mtoto hatakuwa ni mtoto wa kawaida, huyu mtoto atakuwa na jambo kubwa katika mustakbali wake. Basi pale pale naye akamwambia ya bunayya, na yuamuita kwa njia ya sikitiko, kwa njia ya kumbembeleza kwamba tahadhari, usiteleze ukafanya hili ambalo mimi nitakukanya. Qala ya bunayya, akamwambia ewe mwanangu, la tuqsus ru'yaka ala ikhwatik, hii habari ulionieleza mimi usende ukamweleza yoyote katika ndugu zako, fayakidu laka kaidan, wasije wakakupangia mipango miovu. Usiwaambie, usiwape habari, kwa sababu yeye tayari ameshalijua hilo. Na watu katika maisha, wanadamu, hii ni sunna ya Mungu kwamba kila aliyeneemeshwa au neemeka huhusudiwa. Na hili la kuhusudiana akran lipo katika maumbile ya wanadamu. Akran ni watu ambao wako pamoja, yani watu ambao wameinukia pamoja au wasoma pamoja au wote ni walimu au wote ni mashehe au wote ni ndugu. Akran, hili jambo la hasad lipo. Ndipo ikawa Pale unapohisi kwamba habari yako hii kuieleza kwa watu fulani huenda ikakudhuru, usiwaeleze. Na hapa kuna nukta moja watu wengi huulizana. Kuna aya watu huisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, yani ile neema Mwenyezi Mungu aliyokuneemesha itangaze, yani ieleze, itangaze, acha ionekane. Alafu huku kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa muombeni Mola wenu awakidhie mahitajio yenu kwa siri, sababu kila mwenye neema ni mwenye kuhusudiwa. Vipi huku kwenye Qur'ani tuambiwa tutangaze, kwenye sunna tuambiwa tusitangaze kwa sababu tutahusudiwa. Wanawachuoni wameyakusanya haya, na bila ya kuyakusanya ukichunguza kwa uzuri utaona ni vitu viwili tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa yuwatahadharisha wewe ukatangaza jambo na hujalipata, ndio akasema muombeni Mungu mnapohitaji kukidhiwa haja zenu kwa siri. Kama una mipango yako, una jambo lako unataka kulifanya, una nyumba yako unataka kujenga, una gari lako unataka kununua, hujanunua bado, usitangaze. Tumeelewana? Na hapa wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith ni baada kuwa ile neema unayo Mungu ameshakupa. Kwa mfano gari umeshalinunua, utaliendesha ndani ya chumba? Sema mimi naogopa hasad. Ama utengezewe barabara zako wewe utembea peke yako, maana watu wasikuone. Ile neema imeshakuja, Allah subhanahu wa ta'ala amesha kuneemesha, usiogope tena, idhihirishe. Lakini wakati ule wewe hujaipata ile neema, basi si vizuri. Na sio kuwa si vizuri kueleza watu wote, lakini ni wale utakaohisi kwamba nahisi kwamba huenda wakanihusudu. Sasa Nabii Allah Yusuf, wale walikuwa ni ndugu zake wa baba, na kila mtu na mama yake, hawa ni aqran. Nabii Allah Yaqub yeye ni baba wa wote, na ajua kwamba haya maneno aliyonieleza hii ni ishara kwamba huyu mtoto atakuwa na shay adhim au atakuwa na sha'an fil mustakbal. Ndio pale pale akamwambia usiwaambie ndugu zako habari kama hii, fayakidu laka kaidan, wasije wakakufanyia vitimbi. Na kwa lugha ya Kiarabu kaid haina maana kuwa ni kitimbi kibaya. Ukisema kaid haina maana kuwa ni mpangilio mbaya, inaweza kuwa ni mbaya na inaweza kuwa ni mzuri. Nabii Allah Ibrahim alipokwenda kuvunja masanamu, kwenye Qur'ani lugha iliyotumika ni kwamba yeye asema aliwachimba, aliwafanyia vitimbi, la akidanna asnamakum, lakini ilikuwa ni vitimbi vizuri, yani ilikuwa ni mipango mizuri kwa lugha nyingine. Kwa hivyo kaid inaweza kuwa ni nzuri na inaweza kuwa pia ni kwa ubaya. Kwa ufupi ni kusema mipango haina maana mipango mibaya tu, inaweza kuwa ni mipango mizuri na inaweza kuwa ni mipango mibaya. Lakini aliyokusudia hapa Nabii Allah Yaqub ni kwamba wasije wakakupangia mipango mibaya. Tulijuaje kwa mipango mibaya? Ni pale aliposema inna shaytana lilinsani aduwwun mubin, hakika shaitani kwa mwanadamu ni adui wa wazi. Na shetani hupenda nini kwa wanadamu? Liko analolipenda Iblisi shetani kwa wanadamu zaidi ya kufarikisha? Hakuna. Hakuna amal anaoifanya Iblisi akajihisi mwenyewe kwamba anjaz, yani amefanya injaz kabir, kama anavyoweza kutenganisha watu, mtu na rafiki yake, mtu na mke wake, mtu na mzazi wake. Hili jambo kwake ni kubwa, na hili ndilo ambalo aliliogopea Yakub, kwamba ikiwa hawa ndugu zako watajua hii ndoto, basi watakufanyia vitimbi, na shetani atazidi kuwajaza katika nafsi zao, mwisho kuwe na furqa baina ya wanangu na kutokea chuki baina yao. Wakadhalika yajtabika rabbuk, na vile vile Mwenyezi Mungu atakuchagua Mola wako na akufunze wewe kutafsiri ndoto, na atakutimizia neema zake juu yako wewe na watu wa Yakub, yani nyumba yako, watu wote, kama vile alivyoitimiza kwa wazazi wako, yani babu zako nani? Ibrahim wa Ishaq. Kama vile Mwenyezi Mungu alivyotimiza hiyo neema ala abawaika min qabli Ibrahim wa Ishaq, inna rabbaka alimun hakim, hakika Mola wako ni mjuzi na ni mwenye hikma. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema hakika katika habari hii ya Yusuf na ndugu zake Kuna mazingatio makubwa sana kwa wale watu watakaotaka kufahamu na kujua. Na kweli kama nilivyoeleza pale mwanzo kwamba hiki kisa ndani kina habari za kila mwanadamu katika majali zote za kimaisha, zinakufunza. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, idh qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dhalalin mubin. Angalieni kuwa pamoja na ile ndoto kuwa Yusuf hakuwaeleza, lakini ile alaka iliyokuwemo baina ya baba na mtoto wake ya kipekee tayari iliwatia shaka wale watoto wa kiume wengine, wale ndugu. Manake mapenzi ya Yaakub kwa Yusuf hayakufichika. Yani mzee hakuweza kucontrol mapenzi yake kwa Yusuf. Je, iko sababu ama hakuna sababu? Sababu iko. Sababu ya kwanza ni kuwa kawaida ya mzazi, wale watoto ambao ni wadogo mapenzi yake huwa ni zaidi. Hilo ni moja. Lakini pili ni baada ya mzee kufahamu kwamba huyu mtoto atakuwa na jambo. Sasa ikawa saa zote yuwamchunga na yuko karibu na yeye, hataki aende huku, hataki aende huku, yani ataka kumkumbatia saa zote. Yeye hajakusudia kuwatia wale wivu, lakini limekuwa kwa sababu Mungu alikuwa ataka jambo liwe. Allah subhanahu wa ta'ala, ilikuwa kuna hikma ya lile jambo linalotakiwa liwe, basi halikumtoa salama pia lile la kutowaeleza ndoto. Yale mafungamano peke yake ya mapenzi ya kumpenda sana Yusuf liliweza kuwatia shaka wale watoto, na mwisho wakashindwa kulieka, na wakaketi kikao, wakawa wanazungumza wao ndugu wale 11. Idh qalu, kumbukeni hapo waliposema kuambiana wao kwa wao, la Yusufu wa akhuhu, yani Yusuf na mdogo wake, manake Yusuf na Bunyamin kama wanavyotueleza wanawachuoni, ahabbu ila abina minna, wanapendeza zaidi hawa kuliko sisi, wa nahnu usba, na sisi ni wengi, sisi ndio wengi. Kwa lugha nyingine sisi ni wakubwa, maana tumetangulia sisi, lakini hawa wawili wapendwa zaidi. Kwa kweli mzee wetu hapa kapotea maboya, yani ameghafilika. Katika lugha ya Qur'ani ikija kwa nabii la fi dhalalin mubin, haiji kwa maana ya upotevu, inakuja kwa maana ya mughafala, yani kwamba mzee wetu kaghafilika, yani kaghafilika sana. Vipi anampenda Yusuf zaidi na ndugu yake na sisi hatupendi, na filhali sisi ni wengi? Katika kukaa kwao kule, sasa nafsi zao zafanya kazi sasa, chuki zishaanza kuingia, wivu ule ushafika mahali pake, wakawa sasa wanatafuta suluhisho. Wakaona suluhisho ni Yusuf aondoke. Sasa aliyeanza, walianza juu kabisa. Kala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, uqtulu Yusuf, muweni Yusuf. Ndugu zangu, hasad inapomfika binadamu kwenye kilele kwa yule anayemhusudu, hata asipoweza kumuua yeye, wallahi watamani afe hata yartah, na huona akifa yeye atapumzika. Wala si kwamba pengine kuwa akifa basi yale yake yatarudi yawe yao. Hasidi hana mawazo hayo. Almuhim, hatuwezi kuvumilia kumuona huyu anazo hizo kheri. Uqtulu Yusuf. Wanachokitaka wao ni kipi? Yusuf akishakuwa amekufa, si baba yetu yuko hai, tulomzunguka ni nani? Ni sisi. Tutapata nafasi ya Yusuf. Mutapata nafasi ya Yusuf kivipi? Kwani nyinyi mutageuka kuwa ni Yusuf? Hamwezi kukabadilika mkawa ni Yusuf. Yusuf kachaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, nataka jambo moja msilisahau hapa. Hawajatangaziwa, hawajaambiwa na baba yao, hawajui habari ya ndoto.
Kwa labda ile wameambiwa sasa wakaanza kwa itakuwaje itakuwaje, hawajui. Hawa watu wameona ishara tu za mapenzi ya Yaqub zaidi kwa Yusuf, wivu wao ukawafikisha hapo, uktulu Yusuf. Kisha wakashuka chini kidogo, au itrahuhu ardan, au mtoeni asiwe karibu na mzee hapa, pelekeni kwengine kwenye ardhi nyingine huko, asiwe karibu na mzee. Ehe, ili iweje? Kisha yakhlu lakum wajhu abikum, ili mzee asione yoyote, iwe ni nyinyi sasa. Yeye kila akiangalia awaona nyinyi, hamuoni tena Yusuf. Yakhlu lakum, yani ibaki kuwa Yaqub, mutabakia nyinyi tu ndio mulio mbele yake. Yakhlu lakum wajhu abikum watakunu min ba'dihi qauman salihin, kisha baadaye mtarudi mtakuwa watu wema, yani mtatubia. Kisha baadaye mtaleta istighfar, mtatubia, basi na mambo yataisha, mtasamehewa. Na baadhi ulama wana tafsiri nyingine, wanasema kisha ili nyinyi mupate kuwa sasa ndio mnaopendwa na Yaqub. Na yote mawili yamekubalika, wanawachuoni wametafsiri kwa maana zote mbili, kwamba waliambiana hivyo, muweni Yusuf au mpelekeni mbali, ili mbele ya Yaqub asibaki tena mwingine isipokuwa ni nyinyi, ili mupate kupendwa na baba yenu. Na tafsiri nyingine ni kwamba kisha mtatubia, baadaye mtakuwa watu wema baada ya kufanya istighfar na mengineo. Qala qailun minhum, mmoja wao akasema, na hapa kuna wakfa, na hapa kuna wakfa nyingine ya kuwa kwenye mkusanyiko wa gengi la watu waovu, basi ule uovu wao hauwi kopi moja, yani hawawezi kuwa wote wana uovu wa daraja moja. Narejelea haya maneno mufahamu. Watu watano wanaweza kuwa wameketi mahali wanapanga njama za kwenda kuvamia nyumba. Basi katika kuivamia ile nyumba wanaweza kufanya mambo mengi machafu na mabaya, lakini wote huenda akapatikaniwa mmoja ikawa ule uovu wake haufanani na wale wengine, kidogo ana imani. Pengine akishikwa mtu mzima, yeye akasema jamani, huu ni mtu mzima, mwacheni. Halimtoi kuwa yeye ni muovu, lakini Mwenyezi Mungu ataka kuonyesha ule uadilifu kwamba hata kwa wale waovu wote hawako daraja moja. Kama vile wazuri hawako daraja moja na waovu hawako daraja moja, na ndiyo janna ikawa na darajat na moto ukawa na darakat. Moto uko na moto mkali, kisha unakwenda unakwenda, na ule wa chini kabisa ndio mkali zaidi, na pepo nao ni darajat, ile ya juu kabisa ndio nzuri zaidi. Tumefahamiana jamani? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema qala qailun minhum, katika wale wale ndugu mmoja wao mwenye imani kidogo yule akasema la taqtulu Yusuf wa alquhu fi ghayabati aljub, msimuue huyu. Alichokihofia yeye, wajua kumuua mtu mtatumia njia gani? Njia mtakayoitumia ni kwamba roho yake haitoweza kuhimili kumuona ndugu yake anavyokufa. Kwa hivyo yeye huruma zake zilikuwa ni hizo, kwa sababu lugha yake aliyoitumia imeonyesha hivyo. Haikuonyesha kwamba asiuliwe, lakini mpelekeni ardhi nyingine. Alisema mtieni kisimani. Atiwae kisimani kwa asilimia kubwa mtoto mdogo ni kupona au kufa? Ni kufa. Lakini yeye aliliona nsahali kwa sababu lile litamwepusha yeye labda kuona kile kifo cha ndugu yake, na hiyo ndio ishara ya ile rahma kidogo aliyokuwa nayo. Na ghayabatul jub wanasema ni kile kiza cha kile kisima, yani ukichungulia huwezi kuona kitu ndani. Yaltaqitu ba'du sayarati in kuntum fa'ilin. Na dhana yake nyingine ni kuwa tukimtupa kisimani kuna ihtimal kwamba ni kufa, au wale wapita njia wasafiri wanaweza wakamuokota. Mimi rai yangu ni hiyo, alisema. Mimi naona ikiwa ni kufanya tufanyeni hivyo. Wakafikiana, na ikawa hiyo ndio rai ambao wamekubaliana wote kwamba hawatamuua kwa njia nyingine, yani watamtupa ndani ya kisima yeye na bahati yake. Sasa tamam, wameshaelewana. Sasa kazi iko hapa.
Wenyewe Waswahili wasema nani anataka kwenda kumfunga paka kengele. Maana sasa ni kupatikaniwa huyo Yusuf, sasa tutamngoa vipi kwa huyo mzee? Sasa Mwenyezi Mungu aeleza sema ile lugha aliyokwenda nayo, qalu ya abana ma laka la ta'manna ala Yusuf. Wanasema kile kipindi cha baada ya Yusuf kuota ile ndoto, Yaqub alizidi kuwa karibu naye, alikuwa hata kiende kokote yomchunga, kumbe lile la dhuru. Na hapa ndio wanachuoni wanasema Yaqub alayhi salam na manabii hata makosa yao huwa si ya kukusudia. Manabii hukusudia kufanya mazuri, Mungu akawatanabahisha kwamba wameghafilika. Ndio maana wakawao ni maasum, ni kwa sababu hawakusudii kutenda dhambi. Lakini je, hawakosei? Qur'ani imetueleza, huteleza, Mungu akawakumbusha. Kwa hivyo Yaqub mapenzi yake kwa Yusuf ya zaidi na kushindwa kucontrol ilikuwa ni sababu ya kuwajaza wivu wale wengine. Ndipo walipokwenda wakamwambia, mzee wewe una nini? Mbona hutuamini sisi huyu Yusuf? Yaani humuachi akawa pamoja na sisi. Sisi tutamnasihi, manake zaidi huu ni ndugu wetu sisi. Tutampa nasiha, tutamweleza mambo mazuri. Sasa arsilhu ma'ana ghadan yartah wa yal'ab, mwache twende naye kesho na yeye maskini apate kukimbia kukimbia na apate kucheza cheza. Na Yusuf alikuwa ni mdogo, ndio kibarobaro manake cha kukimbia kimbia hivi kwenye miaka 5 6, wengine wasema miaka 7. Sasa wanachuoni wanasema hapa kuna nasaha vile vile kwa wazazi, kuwa katika kuwalea watoto wetu kwenye misingi ya dini isiwe ni jumlatan wahida. Msiwabandikize watoto mukasahau nafasi zao katika yale yaliyoruhusiwa na Mungu kwenye ule utoto wao. Bimaana usimpe mambo jad mtoto ukasahau vile vitu vyake vya utoto. Kwa mfano wewe ni mzazi mlezi, lakini ukafika kilele cha hofu mpaka ikawa watoto wako hawana kucheza na ndugu zao, hawendi kucheza mpira, hawendi kuogelea, wala hata ukiambiwa labda useme wafuatane na watu, useme kwa sababu ya dunia leo ni hatari. Wewe ni kuwafungia tu kwa mtazamo wako wewe kwamba wasije wakatoka nje ya mipaka ya dini, ni kosa. Kwa sababu Qur'ani inavyozungumza hapa ni kuwa hawa watoto wa Nabii Yaqub ilikuwa hii kazi yao wao kwenda kuwinda, kwenda kucheza, kwenda kunini. Na baba yao ni nani? Ni mtume, ni nabii. Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida hata kwa watoto wa nabii wanao nafasi na wao ya kwenda kucheza. Kwa hivyo watoto wetu katika malezi, ile nafasi yao ya kucheza kwenye michezo ambayo ni halali tusiwafungie. Tukiwafungia kwenye halali, tukiwabana, wakishopoka watashopokea kwenye machafu. Ni tuwabakishe, tuwape nafasi kwenye yale ya halali na tuwachunge, ili tusiwanyime ile nafasi yao kama mtoto, na tujue namna ya kuamiliana na wao kwa age zao. Mtoto si murahiq. Murahiq ni yule teen, yule ambaye sasa ndio yaingia katika ujana, ubarobaro ule. Alafu kuna shab, alafu kuna kahl, alafu kuna sheikh. Tujue namna ya kuamiliana na hizi kategori zote hizi. Mtoto mdogo tuamiliane naye vipi? Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yote haya ametufundisha kwa wajukuu zake, kwa watoto wake. Alikuwa ni mtu marin, na alikuwa hawatii watu dhiki katika masala ambayo ni halali. Na hivi ndivyo Qur'ani inavyotueleza kwamba wale watoto wa Yaqub ilikuwa hili la kucheza na kwenda kuwinda na kukimbia na kufurahi wenyewe ni jambo la kawaida. Kwa hivyo hawakutaja lingine, walilitaja hilo kwamba muache ende na sisi, yarta wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun, na sisi tutamuhifadhi. Qala inni la yahzununi an tadhhabu bihi. Yaqub akakubali Kiswahili tutasema alikubali shingo upande. Kwa nini? Ana huzuni kwa sababu hataki kumwepuka, na akilini mwake tayari ile psychologically yeye ajua huyu mtoto ni mtoto mkubwa, lazima nimchunge asije akapatikana na hili, ule wasiwasi wake sasa. Kwa hiyo aliwaambia inni la yahzununi an tadhhabu. Kwanza sababu ya kwanza yangu ni hiyo, kwa mimi nina huzuni, maana sitaki nimkose. Wa akhafu, ya pili, an yaakulahu dhib, na naogopa sije kaenda kaliwa na mamba mwitu huko, antum anhu ghafilun, na ikawa nyinyi mmeghafilika kwa michezo yenu, labda mwenda huku na huku mkamsahau mtoto huyo akaja akaliwa na mbwa mwitu. Na hapa kuna wakafat. Alwaqfa alula, wanasema siku zote unayemuhisi kuwa ni adui yako usimpe silaha akaja akakupiga, usimfundishe silaha ambayo kesho atakuja kuitumia kukumaliza wewe. Ile kuambia tu akhafu an yakulahu dhibu, papo walinyakua wao wakasema he, tushapata sababu, tutamwambia tu ameliwa na mbwa mwitu. Pengine leo angejua huyu Yakubu asingewatajia kamwe, lakini limekuwa hilo liamrin ambalo Mungu alikuwa ataka liwe. Wakamchukua ndugu yao baada ya kumkinaisha baba yao na kumwambia qalu la in akalahu dhi'bu wa nahnu usbatun inna idhan la khasirun. Ah mzee, yani hivi tulivyo sisi, ndugu yetu huu kwa sisi wengi, kisha ende aliwe na mbwa mwitu, basi sisi faida yetu nini sisi? Basi watu waovu sisi, hasara kubwa itakuwa hukuzaa watoto wewe. Kwa lugha nyingine ni hivyo. Idhan khasiru, maana sisi tuna hasara kubwa kama mabarobaro 11 tushinde kumchunga ndugu yetu mmoja sisi, ende aliwe na mbwa mwitu. Inna idhan la khasirun. Falamma dhahabu bihi, na Qur'ani siku zote uliambiwa ni kitabu cha wenye akili. Mkielezwa hizi habari mtafahamu kuna maneno nyuma hunyamaziwa, kwa sababu hii si sinema. Umefahamu? Manake kuna hata hao wanaofanya filamu ni wajuzi. Hutoka mtu na nini zake kwenda shambani, akitoka mlangoni tu wenye kamera hukata kisha hukuonyesha huko shambani kwamba kuna kitendo pale cha kutembea huyu bwana hakikuonyeshwa. Sasa ikiwa hizi ni akili za madirector, hiki ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kinachozungumziwa wenye akili, mtafahamu kwamba hapo jamaa walijitayarisha wakachukua nini zao wakafanya hivi na hivyo wakaelekea zao. Lakini Qur'ani huja kwa mfumo hiyo. Falamma dhahabu bihi, sasa yazungumziwa kwamba wameshafika kule kwenye mawindo na michezo na mashambani na huko. Falamma dhahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabati aljub, na tayari wameshafikiana, wameshakata shauri ya kuwa wamtie kisimani. Wa auhaina ilayhi, wanavyosema wanawachuoni wa siyar hutoa baadhi ya maneno kutoka katika vitabu vya Bani Israil, na hizi zinaitwa Israiliyat, ambao kuna hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema la tusaddiqu ahla alkitab wala tukadhibuhum, msiwasadiki wala msiwafanye ni waongo. Waqulu, bal waambieni, amanna billadhi unzila ilaina wa unzila ilaykum, tumeamini tulioteremshiwa sisi na mulioteremshiwa nyinyi. Wa ilahuna wa ilahukum wahid, na Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja. Wa nahnu lahu muslimun. Wal hadith rawahu al-Bukhari. Yani kwamba maneno yao sikizeni, elezeni, msikadhibishe wala musisadikishe Israiliyat. Sasa wanasema kwamba walipokuwa wanataka kumtia kisimani Yusuf walimvua nguo. Tumeelewana jamani? Ndipo wakamchukua Yusuf wakamtia kwenye kile kisima ambacho ni Ghayabatul Jub. Hapa kuna wakfa kuonyesha hasad humfikisha mtu mahali pabaya. Angalia binadamu anapopata maradhi ya hasad, rahma inatoweka. Yani hasad hufinika ule ubinadamu na ile tabia ya rahma. Kila mtu ana rahma, sio? Lakini baba Aweza kuwa mnyama kwa mtoto wake anapokuwa ni hasidi yake. Brother aweza kuwa adui wa kupindukia kwa hasidi yake. Wakati leo twajua manake hakuna ngao ya mtu kama ndugu yake. Nyote mwajua ile habari, hueleza wana wa chuoni, yule bwana aliyesafiri safari ndefu, akija nyumbani auliza watu wake, aambiwa baba yako amekufa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mtoto wako amekufa, sema Mungu atanipa mwingine. Mke wako amekufa, inshallah sema nitabadilisha mke mwingine. Alipoambiwa ndugu yako amekufa, asema sasa mgongo wangu umevunjika. Lakini angalia hatari ya mtu kuwa ana maradhi ya hasad, wallahi hata rahma. Yani hebu imagine wewe wamchukua ndugu yako damu moja wa baba mdogo wa umri wa miaka 7, basi hata roho haikuumi. Isitoshe wanawachuoni wanasema kwamba haiwezekani, kwa sababu Yusuf alikuwa ni mtoto na akili yake ni mumayyiz, yani anafahamu. Mtoto kuweza kumueleza baba yake ndoto akisampuli ile, si mtoto mdogo kuwa haelewi. Kwa hivyo haikuwa yeye amenyamaza tu hivi, akishikwa hivi kutoka kisimani basi amenyamaza tu. Alikuwa akiwaambia msiniue mimi ndugu yenu jamani, hivi alikuwa akisema. Sasa wewe ongezea ya kuwa yeye ni mdogo na huku yuwakurai, na wewe umeng'ang'ana tu kwamba sisi bana tumeshakata shauri, wewe ni uondoke tu Sheikh. Basi tu hasadan min indi anfusihim. Niambie ni nyinyi, huu hasidi ni kitu kiovu kisampuli gani? Humtoa binadamu rahma kabisa, na ndivyo ilivyotokea kwa ndugu zake Yusuf, wakamtupa. Sasa walipokuwa wameshamtupa Yusuf, Mwenyezi Mungu asema wa auhaina ilayhi, na hapa wanachuoni wanasema ni an tariq Jibril, kwa sababu yani dhurufu zile na ule wakati na kile kitendo haiwezi kuwa ni ndoto. Haiwezi kwamba huu wahi ilikuwa ni ndoto, ulikuwa ni wahi kupitia Jibril. Wahi huu alipewa nani? Wa auhaina ilayhi, yani tukampa wahi Yusuf. Wakati gani? Wakati yuwashuka kwenye kile kisima. Sasa wakati yuwashuka, Mwenyezi Mungu amwambia latunabbiannahum biamrihim hadha, hili jambo wanalokufanyia ndugu zako usiwe na shaka, utawapasha habari wewe ndugu zako, uwakumbushe juu ya hili wanalokufanyia, wahum la yash'urun, na wao wakiwa hawajui. Wanasema wanachuoni, hii ilikuwa ndiyo nusra ya kwanza ya Nabii Allah Yusuf. Bi maana mtu anapotupwa kisimani, tena mtoto na amelia na amelalamika, yuwaomba, na ikawa mwisho sasa yeye ajua yuarushwa, kinachomjia kwenye akili yake mimi nafa. Kupata wahi kama huu ni kumregesha ile hayawia yake na kumpa yaqeen ambayo haina shaka kwamba hafi, ataishi. Za Mungu ashamwambia latunabbi annam, tena Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, si lugha ya Kiswahili kwamba itatumika yawe yatakuwa maneno ya kawaida kwamba utawapasha habari. Ukitaka kuzungumza kwa Kiswahili habari kuitulia mkazo, huwa itabidi tuongeze maneno. Hakika Yusuf, wala usiwe na shaka hata kidogo, wewe siku moja utakuja kuwapasha habari. Ni lugha yetu maskini, lakini katika lugha ya Kiarabu ni kutia shadda pengine ama uongeze herufu kufanya yale maneno yawe. Sasa hapa kumeongezwa yote. Ile lamu anasema hii lamu yenyewe ni ya kutilia mkazo habari, la tu, ile la tu, kisha nabi anna, ile kutiwa shadda nuni pia ni kuongezea tena habari kwamba halina shaka iko siku wewe Yusuf utakuja kuwapa habari ndugu zako juu ya hili wanalokufanyia leo. Je, haijakuwa kwa Yusuf ni yakini kwamba yeye hadhuriki na yeye hafi na yeye ataishi na yeye atakuja kuwapasha habari ndugu zake? Na hii ndiyo nusra. Na hapa ndio tukasema ndugu zangu, na wapange wanadamu wote kumpangia mwanadamu mmoja njama zote za kutaka kumuua, za kutaka Mungu ikiwa hataki hawatoweza kukudhuru. Allah subhanahu wa ta'ala amnusuru mtume wake. Ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun, mawali wa Mungu hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika. Waja'u abahum ishaan yabkun. Sasa hapa wakamrudia baba yao wakati wa usiku na huku walia. Waqafat, twende na waqfa. Waqfatul ula, Wakamjia baba yao usiku. Kwa nini iwe ni usiku? Tuwafanyie mtihani kidogo hapa, tutoe nafasi kidogo watu wafanye asfu dhihin. Nyinyi ndio mujibu sasa. Kwa nini iwe ni usiku? Kwamba wao baada ya kitendo chao kile hawakurudi haraka haraka, walisubiri, walingoja paka ingie usiku. Naam, kwa sababu gani?
Ili walete sababu kwamba walitafuta lakini hawakupata mtoto wao, kijana wa mzee wao.
Taib, sababu hiyo ingekuwa Yusuf amepotea, lakini wao walikuja na sababu kuwa ameliwa, na wana ushahidi wao kuwa huyu ameliwa. Kwa hiyo sababu ya kuwa walichelewa eti kumtafuta haingia, wamtafute vipi na mtu ashakufa ashaliwa? So ilikuwa warudi tu, lakini ipo sababu. Kuna mtu anaweza kufikiria? Naam.
Asalamu alaykum.
Alaykum salaam wa rahmatullah.
Kwa sababu hawakutaka baba wakati wa usiku arudi tena kule nyumbani ili mshekeke usiku.
Tayeb, hiyo pia haiwezi kuwa sababu, kwa sababu kwanza Yakubu alikuwa ni mtu mzima. Kama ni la kutafutwa ni paka iwe kule mtoto ampotea, sasa Yakubu atoke atafute na watu wengine. Habari iliyokuja Yusuf kaliwa ndani ya tumbo, yuko ndani ya tumbo la mbwa mwitu huyu mtu khalas yani. Kwa hiyo kama ni la kufanywa yeye ni aweke jamvi tu pale asome hitma ama mambo yamalizike, sio? Maana huyo mtu ashakufa. Ehe, naona kuna mtu amenyosha mkono.
Wana hofu.
Alikuwa na hofu. Hujamaliza lakini. Hofu ya nini sasa? Kwani ikiwa ni usiku hawezi kuulizwa maswali? Naam, umejaribu kidogo lakini hujakamilisha.
Nasema walikuwa na hofu kwa sababu ile usiku wale watu kuangalia na ule mzee.
Ya Allah, jazakallah khair. Kwa sababu siku zote aliyetenda jambo la makosa katika uso wake huwa ana nau' min at-tahayyur. Mtu kiwa ameiba au mtu kwa ameua, ule uso wake, na hii ni elimu iko paka leo husomwa. Hawa ma CID husoma hiyo elimu, wale makansala, wale nini, ma psychology. Unasoma unamuona mtu sura yake tu ya kupa habari. Wangekuwa labda wakieleza baba nini sasa usiku mzee hawaoni. Tumeelewana jamani? Kwanza ni mtu mzima, kisha sasa ni usiku, na usiku zamani si usiku wa leo kwamba kuna mataa haya. Ukisikia usiku kule ni usiku. Sasa wao walikusudia kuja usiku kuficha tahayuri zao, kuficha ule wasiwasi walionao. Kwa hiyo wakaja usiku tena wakaongeza juu yake ya bukun na wanalia. Na hii ndio desturi siku zote ya mtu mrongo, yeye hupiga akalia yeye, yeye huudhi akashtaki yeye. Hii ni tabia ya mtu mrongo. Hata katika kuwalea watoto wako nyumbani, ukimuona yule mtoto mwenye mashtaka mengi, yeye ndiye mshari. Chunguzeni, mtakuja kuniambia. Yule mtoto mwenye mashtaka mengi, baba wewe nifanya hivi, baba wewe nifanya hivi, basi mjue yeye ndiye mshari. Yeye hufanya kisha akaja mbio kuja kushtaki. Sasa hawa walipofanya ushari wao na uovu walioufanya, walianza na kulia kabisa, kilio cha urongo taban, wakawa wanalia. Qalu ya abana inna dhahabna nastabiqu wa tarakna Yusuf inda mata'ina faakalahu adh-dhi'b wama anta bimu'minin lana. Wasikia maana kujishuku? Huku ndio huitwa kujishuku. Wasema ni Kibajuni asema aliye nyama ya kuvunda huwa ana dheremo za machumbo. Yaani mtu kama amekula nyama iliyooza, akisikia tumbo lafanya sema ni ile nyama nilokula. Akisikia tumbo hata kama la nguruma kidogo asema ni ile nyama nilokula, sababu tayari ana kitu amekifanya. Sasa haya maneno unayozungumza hao watoto ni wazi kwamba wao wenyewe wajishuku. Ilikuwa haina haja maneno marefu haya. Baba yetu sisi tulikuwa tumekwenda kule twashindana shindana, tukamwacha Yusuf katika vyombo vile vyetu na nini atuangalilie. Faakalahu dhib, mbwa mwitu akamla. Wama anta bimu'minin lana, sisi tunajua wewe huwezi ukatuamini sisi, walau kunna sadiqin, hata kama itakuwa haya tunayozungumza ni ya ukweli, tunajua wewe huwezi kutuamini. Ilikuwa haina haja wao wajikatie hilo, ilikuwa muache tu na mzee naye wasikie atasema nini. Kisha waja'u ala qamisihi bidamin kadhib, kisha wakaja wamebeba ile kanzu ya Yusuf Na ina damu. Mwenyezi Mungu asema damu ya urongo. Hapa kuna waqfatain. Alwaqfatu alula, waqfa wa kwanza nitawapigia mifano. Watu kumi. Watu 10 ni watume. Sasa hivi niwaambie, nataka mwende Naivas na wote 10 niwaambie msisahau kuja na maziwa mala. Watu wote 10. Usisahau bwana kuja na maziwa mala. Usisahau bwana maziwa mala, jamani, maziwa mala watu 10. Yaingia akilini uende Naivas watu 10 kisha warudi na wasinunue maziwa mala kisha waseme tumesahau, tumeghafilika. Hal maaqul? Aweza kusahau mmoja, aweza kusahau watu wawili, lakini wote 10. Hii ndio maana ya kuwa hawa watu eti wamemsahau Yusuf. Watu wote 11. Yani ile michezo yao wote 11 walisahau kwamba kuna mtoto tumepewa na baba yetu amana sisi. Wamsahau. Yani mmoja yawezekana amemsahau, wawili. Lakini Mwenyezi Mungu aliwalipa bila wao kufahamu. Ndipo Yakub walipokuja kusema hayo maneno na wakaja na kanzu na ina damu, pale pale aliwaambia bal sawalat lakum anfusukum amra. Hata haingia akilini. Haingia akilini. Nyinyi mna jambo nyinyi mmelifanya. Vipi haingia akilini? Subhanallah. Watu 11 mshinde kukumbushana kuwa sisi tunaenda na kanzu hii tumeitia damu ya urongo. Msikumbushane jamani, kanzu tuikatekate kidogo angalau tuipasue ionekane kweli kulikuwa na vurugu Yusuf alivoliwa. Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaonyesha kama kule mulijisahulisha, hapa nitawasahulisha. Kule mulijifanya mmesahau nyinyi wakati kitu hakiwezekani. Lakini neema kubwa anayopewa mwanadamu ni nini? Ni akili baada ya dini, sio? Lakini kwa uovu wenu wa kukataa dini ya Mungu na akili nitawapokonya. Basi wote kwa umoja wao walisahau ile kanzu kuichana, yani kuikatakata, wakaipeleka kanzu nzima. Hata kuna baadhi ya riwayat za mufassirun wasema Yakubu alipopeleka ile kanzu alimsifu ule mbwa mwitu akasema ni hodari sana. Aliingia ndani akamla Yusuf peke yake, kanzu ikabaki vile vile, haiko hata tundu hakuna. Na hii yote ni Mwenyezi Mungu kutaka kumnusuru mja wake na kutaka kumfedhehesha adui. Manake hii ni fedheha. Nyinyi mlijidai mmesahau kule, na wakati si jambo la kusahuliwa hilo, lakini Mungu akawasahulisha. Sasa nyote kwa umoja wenu mlishindwa kufahamu kwamba sisi tunaenda na hii kanzu. Mngefikiria vipi yani kanzu iende mzima hii, na huyu mtu ameliwa na mbwa mwitu. Mbwa mwitu huo ulikuwa ni muhtarif, yani ni hodari wa kiasi gani aweze kumla mtu bila kanzu manake kuchanika au hata kitu kidogo isifanyike. Bal sawalat lakum anfusakum amra fasabrun jamil. Mimi langu ni kusubiri, na hivi ndivyo inavyotakiwa kwa mtu mwenye akili. Sijasema mu'min, mwenye akili. Ukiona mahali hupawezi, using'ang'ane ukajidhuru. Nakumbuka maneno ya shekhe wetu Allah yarhamu Sheikh Msallam, siku moja katika misukamano ya vijana kutaka kumshambulia na nini, basi wakawa humtolea maneno, basi akaambiwa mbona huwajibu? Akazungumza maneno mazuri ya kiakili, akasema waonaje ikiwa uko mahali kuna mijigombe waja ming'ombe, utasimama au utakimbia? Akasema utakimbia. Basi akasema naweza wapi mijigombe mimi nikae waje waniue? Akimaanisha kuwa mimi siwezi kujibizana na mibarobaro hii ambao pengine akili zao za utoto na nini, waje wanipige bure. Sitaki vita mimi. Na nafikiri klipu yake iko hivi. Ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotaka na ndivyo Muislamu anavyotakiwa. Unapopatwa na au fanyiwa uovu wowote na aliyekushinda nguvu na ukajiona wewe huna rad fi'li yoyote ambayo itaweza kukupa wewe labda haki yako, mwachie Mungu. Fasabrun jamil. Sasa mibaba 11, mzee mtu mzima atawafanya nini? Hawako katika age ya kusema labda atachukua kiboko, njoni moja moja hapa ni wachape.
Ni mijitu zima, hata wakimwamulia kwa mangumi pia anaweza utamfuata mwanao pia wewe. Sasa mzee alichoweza kukifanya hapa ni kumwelekea Mungu tu. Fasabrun jamilun wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Mimi langu ni kusubiri, subra njema manake, na Mwenyezi Mungu ndiye kuomba msaada juu ya yale yote hayo mnayoyaeleza nyinyi. Tutakomea hapa, kisa chetu kitaendelea Jumanne ijayo biidhnillahi taala kwenye kifungu kingine. Sasa Mwenyezi Mungu aeleza habari si nyumbani tena, ni kule alipo Yusuf na kuendelea biidhnillahi taala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana zidna 'ilman warzuqna fahma. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin.